Mtazamaji, huku kivumbi cha siasa kikiendelea kunoga nchini, Azimio la Umoja pamoja na chama cha Jubilee kimeweza kupatwa na pigo kubwa asubuhi ya leo. Hii ni baada ya mbunge mteule Sabina Chege kuweza kufunguka rasmi kumuunga mkono Ruto na naibu wake Rigathi GACHAGUA. Mbunge mteule Sabina Chege mnamo Ijumaa Januari tarehe 27 alitangaza kuwa hatashiriki maandamano yaliyoandaliwa na mrengo wa Azimio la Umoja kupinga sera za serikali ya sasa. Akiwahutubia waombolezaji katika mazishi katika kaunti ya Murang'a, mbunge huyo wa Jubilee Party alisema yuko tayari kufanya kazi na kuunga mkono serikali ya Rais William Ruto. Alibainisha kuwa mkutano kati ya Rais Ruto na viongozi waliochaguliwa wa Jubilee mnamo Jumatatu Januari tarehe 23 ulithibitisha kwamba anamheshimu rais na naibu wake Rigathi GACHAGUA. Chege alitangaza kumuunga mkono GACHAGUA na kuthibitisha kuwa ndiye kiongozi mkuu wa eneo lake la Mlima Kenya. Nikinukuu, wiki hii iliyopita nilienda Ikulu, nilifika hapo kabla ya kila mmoja wenu kwa sababu ninaheshimu upako na kiongozi waliochaguliwa. Nikinukuu tena, kwa sasa kiongozi wa eneo hili ni Rigathi GACHAGUA na lazima tumuunge mkono, alisema Sabina Chege. Akihutubia taarifa za mikutano na Rais Ruto katika Ikulu, mbunge huyo alithibitisha kuwa walijadiliana kwa niaba ya jamii ili kuomba kuungwa mkono kwa miradi ya maendeleo iliyoanzishwa katika utawala uliopita wa Uhuru Kenyatta. Aidha, Chege alibainisha kuwa mkutano huo ulifanikisha uthibitisho wa Ruto kwamba watumishi wa umma na maafisa wa umma walioteuliwa na serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anayetoka eneo la Mlima Kenya watahifadhi nyadhifa hizo. Nikinukuu, aliendelea na kusema, tulikuwa na mkutano uliojadili ustawi wa jamii yetu na miradi ilianza zamani kwa sababu bado tunahitaji barabara. Tulikubaliana pia kwamba watu wetu katika anuai hawatapoteza nyadhifa zao kwa sababu walikuwa wakitumikia serikali ya wakati huo, alibainisha Chege. Matamshi yake yalijiri huku kukiwa na ongezeko la juhudi za kiongozi wa Azimio Raila Odinga kuwakusanya wafuasi wake kuunga mkono mikutano iliyopangwa katika maeneo tofauti nchini. Msimamo wa Chege kuhusu mikutano hiyo ilifichua nyufa ndani ya chama hicho cha Azimio kinachoongozwa na katibu mkuu ama chama hicho cha Jubilee kinachoongozwa na katibu mkuu Jeremiah Kioni. Mbunge huyo wa zamani wa Ndaragwa amekuwa akishiriki kikamilifu katika maandamano ya hivi punde ya Azimio ya kupinga madai ya wizi wa kura katika uchaguzi mkuu wa Agosti. Katika mahojiano na tovuti aminika ya habari ya Kenyans, Kioni alisema kuwa chama chake kitaacha chochote katika harakati zake za kutafuta haki na majibu kuhusu matokeo ya uchaguzi uliopita. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kuhusiana na maendeleo au mabadiliko aliyoyafanya Sabina Chege kwa kumuunga mkono Ruto na kuweza kumpiga chini kinara wa Azimio na chama cha Jubilee?